Hii ni Mashushi TV na tupo na Mchome Mapovu. Leo tumekuja kumtembelea shabiki ndakindaki wa Simba Sports Club, lakini yeye kazi yake ni kukosoa na kuona yale yote ambayo hayako sahihi, basi kuweka katika mstari wake ambao watu wengi wanahisi sio sahihi, lakini yeye anaona ni sahihi. Jina langu ni Malaika, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Tukazungumze na Mchome Mapovu, tuko naye hapa Mr. VAR. Mchome, mambo ni aje?
Bana, mambo safi, tuko vizuri, tunamshukuru Mungu kwa kutuonesha tena siku nyingine, maana sio rahisi. Kuna wagonjwa, kuna watu wamepata ajali, kuna watu wana misiba, wengine wana sherehe. Kwa hiyo kukutana na watu tena katika condition ya amani na furaha, tumshukuru Mungu kwa kweli. Yeah.
Kuona Morogoro, japokuwa sikufanikiwa kwenda, lakini nilikuona umewakilisha vyema sana Simba, lakini pia umeenda kuishangilia Yanga ambayo ni watani wenu wa jadi. Sasa tunajua kwamba wote kwamba Simba mechi yao iliahirishwa, lakini uliamua kwenda au uliwahi kwa sababu ya Simba after kukutia
Hapana, hapana, nilienda kwa niaba ya kuupoza moyo. Unajua hii mechi ya Simba na JKT bwana, kwa General Isamuhyo kule, sio Isamuhyo, Isamuhyo ile ilitaka kunitoa roho ile. Unajua kuna hatua ilifikia Simba tulikuwa tunashikilia bomba tunakaa nyuma ya mstari. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa una matatizo kidogo, una stress, una maumivu, una pressure. Kwa nilikuwa natamani Yanga acheze angalau nikajirefresh. Kwa nilisikia Yanga iko karibu Morogoro hapo, nikasema Morogoro hapo ni karibu kwa basi 13,000 tu. Yani niende nika refresh mind.
Na wewe uko Mbezi, hata kwa miguu unatembea na watoto ushafika.
Hapo tu shortcut. Kwa nikaja nikaona kwamba nahitaji ku refresh mind, nahitaji kuwa sawa, na kitu pekee burudani yangu iliyobakia kwa sasa sio mapenzi, ni mpira. Kwa hiyo na mpira mzuri ndio ulitokea siku hiyo. Bahati nzuri Yanga anacheza, nika refresh mind, nikaenda nika refresh, nika enjoy, nikacheka. Unajua ukiwa karibu na wananchi, mashabiki wa Yanga, kuna vitu vikuu vitatu utavipata.
Gani hivi?
Nikwambie, cha kwanza, wale watu ni watu wenye upendo sana. Hawana makasiriko, ni watu wenye furaha muda mwingi. So ukiwa nao unafurahi. Alafu cha pili, ukikaa karibu na watu wa wananchi ni watu wa mipango. Unajua mashabiki wa Yanga ni watu wenye riziki. Maokoto. Kwa hiyo hata ukikaa nao sio kufuata maokoto, nimekwambia ni watu wenye mipango.
Kwa hiyo unafuata maokoto.
Unajua, sikiza nikwambie Malaika. Ukikaa karibu ya mtu mwenye mipango, anaweza sikupe hela akakupa idea. Kwa hiyo kuna idea mbalimbali na kuwa najifunza venye jinsi ya kuishi na nini. Alafu kitu cha tatu ambacho ndio cha msingi sana, muhimu sana, wachumba. Oya.
Umesema starehe yako ni mpira, lakini hapo umegusia kwamba wachumba.
Mpira. Hamna starehe ya mapenzi. Kwa hiyo wachumba wanakuwepo. Unajua mimi na enjoy kuwa karibu na watoto wazuri.
Watoto wakali wapo hata Simba bana.
Hapana, hapana. Unajua mtoto mkali ukimwona Simba yuko na partner, yuko na mtu wake. Lakini Yanga ukutana warembo kibao.
Basi mimi nishakugua ndio wewe msomo unafuata watoto wazuri.
Wazuri pia ninavyoenda kwenye mechi za Yanga jamani, mimi nafuata wachumba. Wewe mwanangu, Yanga kuna pisi zimesimama vibaya mno. Alafu zikimuona Mchome, oh my God, kama zimemuona hani wao. Mchome yani sure, pisi za Yanga zikiniona Mchome jamani, Mchome Mapovu nakupenda.
Nakusikia
Sasa vitu kama vile. Na enjoy vibaya mno.
enjoy.
Unajua sio kwamba lazima wawe wapenzi wangu. Yani ile, yani jinsi wananipokea, tunapiga piga nao picha na nini. Unajua kwenye simu yangu na picha kibao za warembo. Sasa vitu kama hivyo kwenye mechi za Simba uvipati.
So unakujaga wale waonaje washabiki wa Simba wale ambao ni wengine wameona mara.
Wana vilasta lasta. Demu anaenda gym. Wewe toka lini piskali kaenda gym babu? Sikia kwambia kitu kimoja. Kwa hiyo kuna hivyo vitu nilivyokuambia, ushanielewa? Cha kwanza ni upendo, cha pili ni idea, I mean unakaa na watu wakubwa, wafanya biashara mbalimbali, afu cha tatu ni wachumba. Kaa kwenye mechi za Yanga una enjoy. Enda enjoy vibaya mno. Kwa hiyo ilipo Yanga mimi huwezi kunikosa kwa sababu hizo za msingi.
Siku zile ulienjoy.
Vibaya mno pisi za Morogoro mwanangu, unajua Morogoro kuna warembo vibaya mno.
Fupi lakini.
So wote sasa hivi wamechanganyikana, afu kuna vyuma ambavyo vikikuona Mchome ka Diamond Platnumz. Oya, nimeenjoy.
Sema wewe Muhaya, wewe si Muhaya, sijui wewe Muha unapenda sifa.
So sifa, yani mwanangu wale wachumba, wewe ngoja siku moja nitakwambiaga twende ukaone. Vibaya mno, yani mimi nimegundua ni kipenzi cha warembo wa Yanga. So mechi za Yanga mimi huwezi kunikosa, na enjoy kwa kweli. Yeah. Tayari nimejibu kwa nini naenda kuangalia mechi za Yanga. Kuna lingine?
Lingine hakuna.
Tuendelee.
Aya, nimeona comment yako moja, umecomment kwa GB64, ni shabiki wa Simba huyu. Alisema kwamba hakuna umuhimu wa Simba kusogeza mbele ratiba, kwamba kuna mechi katikati wamezailisha kwa ajili ya mechi yao dhidi ya ASEC Mimosas. Akasema kwamba kwani wanasafiri wanaelekea wapi? Hapo si Ivory Coast tu ndege inaenda mara moja. Akasema kwamba waache kujidekeza. Ukao comment ukasema kwamba saa mbovu muda mwingine anasema ukweli.
Unajua kwa nini nisema kuna wakati saa mbovu inasema ukweli? Mi kipindi nasema ili swala wale jamaa waliungana. Wakawa wananishambulia vibaya mno. We ni mamluki, umetumwa, seo tuchafulie brand yetu. Nikamwambia jamani, sikilizeni. Ninachokisema leo, kesho mtaungana na mimi na nyie mtasema. Yule GB64 alikuwa anaongea sana. Ndio maana nikamwambia kuna moment akili zake zinarudi, kuna moment zinapotea. Sikiza nikwambie, saa ile ni saa mbovu ambayo ilosema ukweli wakati ule. Ukienda kumfanyia interview kesho, ana idea nyingine, anakuja kivingine.
Atakataa yale maneno.
Atakataa kwa sasa tumetumia simu zimeita, vimeseji meseji kwa ashakuwa mpole.
Au simu zishaita.
Iko hivi. Simba tuna uhaba wa match fitness. Sio leo, sio jana, msimu wote hatuko fit katika match fitness. Ushanielewa? Kuna mechi tushawahi kucheza ya kimataifa, tulipumzika siku 12 tukaenda South, tukapigwa goli 4. Tukaja hapa Bongo tukashinda goli 3, tukawa tumetolewa. Watu walalamika sana kwamba timu haina match fitness. Ushanielewa? Au umepata bahati na nafasi kwamba before kwenda kule kuna mchezo wa Mtibwa, we Simba unaandika barua, yani unarusha taulo, jamani hapana mtatuua. Nini maana ya kuwa na wachezaji 24? Ina maana Simba ina wachezaji 12, haina kikosi cha watu 24. Hao wengine wana kazi gani?
Wanao, lakini kule Benchika alifanya rotation kule.
Wako wapi sasa wanao? Si wacheze. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kama unamkimbia Mtibwa kwa ajili ya ASEC Mimosas ni udhaifu. Kwa sababu unakuwa kama kenge. Unajua kenge ana asili ya kukimbia maji ya mvua, afu anaenda kudumbukia kwenye kidimbwi. Wewe shuhudie kenge, mvua ikianza kunyesha anakimbia huko, anakimbia kwenye kisima cha maji. Anakimbia maji ya mvua, anafuata kwenye kisima.
Anayafuata.
Kwa hiyo ni sawa sana vile. Unamkimbia Mtibwa, unamfuata ASEC. Siku zilikuwa zinatosha. Unacheza tarehe 19 jioni hadi tarehe 24 ni mbali, hata kama hadi tarehe 23.
Unakamba 24. Lakini
Sikia kwambie, unatoka Bongo to Ethiopia 3 hours, masaa 3. Ethiopia to Ivory Coast masaa 4. Ina maana ni sehemu sawa sana kutoka hapo unaenda Kigoma.
mbali.
Kigoma, hata Kigoma ni mbali, masaa 3, masaa 6 umefika. Unataka nini kingine? Ushaelewa vizuri. Masaa 6 umefika, unaweza kufika kwa sababu ndege sio gari.
Utachoka hiyo.
Ndege haina mtikisiko wanangu.
Kisha kupanda.
Mimi nakupa za ndani. Ndege haina foleni, haina mtikisiko, haina jamu. Kusema sio mtakaa kwenye jamu, wachezaji watachoka, haina jamu, ina AC, ina kila service. Hata ukiumwa unahudumiwa humo humo. Wewe unataka nini kingine? Umekaa tu hivi mnaangalia movie, mnapiga story. Unachokaje? Haya, umeenda umechoka, si unapumzika? Kwani mchoko wa kukaa unachukua siku ngapi? Si masaa tu. Masaa tu unapumzika, unatembea tembea, umesharudi kwenye form. Sisi tunaendaga Kigoma, tunakaa siku 3 kwenye treni. 3 days kwenye treni na tunafika. Sio masaa 7 hayo. Na kuna wale ambao wanakuwa na familia. Unaenda Kigoma una familia, unafika nyumbani, unakuta baba mkeo anakusubiria. Utamwambia umechoka? Sasa. Kwa hiyo hapo ni karibu na umesafiri siku 3. Tuache kuwa malastiboni.
Ndio maana Ally Kamwe anawaambia nyinyi malast boy.
Tuache kudekadeka, tuache mideko.
Na amewaambia leo kama mmeona mmeshindwa si atachezea mechi zenu.
Yanga tu wapi watuchezee mechi zetu? Hii ni mideko. Unajidekeza nini we timu kubwa Afrika namba 7? Mnaogopa Mtibwa atakumizia wachezaji.
Hajamuogopa, yani kwamba anachunga energy.
Energy gani? Si wewe si timu kubwa, energy Mtibwa atakuchosha. Nisikize nikwambie mwana, haya Yanga amecheza pale.
Kisha anacheza na Polisi Tanzania.
Tena anacheza na tarehe 24 anacheza. Hiyo ndio maana ya timu kubwa na kikosi kikubwa. Tuache kuwa na mideko, alafu eti tunaandika barua ya kuomba. Hii ni fedhea. Piga dada Deke, piga mbungi kweli kweli pale hadi aseme unamtisha ASEC Mimosas.
Lakini kikosi chenu kimeanza kurudi.
Chama ndo amerudi, sio kikosi. Kilichorudi kwenye Simba ni Chama, kikosi ni kile kile.
Iko hivi, na nadhani hichi kitu ndio Simba tulikiona kwamba Simba bila Chama hatutoboi. Mtibwa labda huende walihisi kwamba hawa Mtibwa waza katuumizia Chama wetu, alafu kimataifa tukasafa, bora hii mechi tuisuspendi, tukacheze kwanza kule, Chama tusaidie, alafu tukirudi hata kiumizwa maisha yataendelea. Huu mchezo ni muhimu sana kwetu.
ASEC Mimosa dhidi ya Simba. Unaiona wapi Simba yako?
Kwa ASEC, ASEC ashafuzu, ni huruma yake.
Ah, hurumii.
Kama atatuonea huruma, huruma yake.
Lakini atataka tu kwamba afuzu kibabe, si unajua?
Yaani kitu kitachotukosti, ASEC Mimosa ni rafiki wa Yanga.
Kweli. Umenikumbusha. Wale ni damu damu.
Yaani ASEC na Yanga bwana ni kama Singida na Yanga, wale ni my best close friend.
Kaka mieni, yani fanyeni juu chini.
So ataambiwa, sio kuambiwa bana, sikilizeni. Huyo akipita atusumbua sisi. Na sisi na nyinyi ni ndugu, tusaidieni tu kumkalisha kimya. Kwa ASEC anza asifanye mambo mengi.
Akatoa sana.
So sala akatutie tugoli tuwili. Hatutaka kutuaibisha.
Unasema hizo mbili zitaingia kwenu?
Sasa we nisikilize, kama Azam tu kapata sare kwetu, ASEC inakuwaje? Inawezekana, ila ile mechi bwana, kwa upande wetu kama ASEC asingekuwa ni rafiki wa mwananchi, tungesema ni mechi rahisi kwa sababu ashafuzu. Lakini ya Okwasi anza kaongea hata na mtu mmoja, si wametoka Achana nao, akaongea na rafiki yake, akaongea au labda Pacome akaongea na rafiki yake, Aziz Ki akaongea na rafiki yake.
Pacome. Bado Aziz Ki hajaongea. Bado Engineer Hersi hajaongea na uongozi.
Engineer tumtoe kwenye hili tumweke pembeni. Wale wachezaji wanawasiliana. Labda Pacome na namba 10 aliyomwacha pale, bana sikia. Hebu nipigie goli mbili hapo. Msimu ujao nitakupigia pande kwa bosi. Unanielewa? Anakuja ya Okwasi. We namba labda namba winga pale. Yanga tuna uhaba wa winga.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini, mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.